تقدم تقدم تقدم.
Na mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi hayo, karibu tuendelee katika kipindi chetu cha Jitambue. Naam, Dokta, tuliishia kwenye suala la kuwa mke zaidi ya mmoja, ambapo wataalamu wamekuwa wakisema kwamba moja ya viambukizi vya VVU ni kuwa na wapenzi wengi, kwa maana kwa sisi Waislamu ni mke zaidi ya mmoja. Hili unalifafanua vipi, na dhana yake hii ni sahihi kweli kwamba ukiwa na mwanamke zaidi ya mmoja unaweza kuathirika na VVU?
Na hapo ndo tunaporudi pale kwenye viongozi wangu wa kiroho. Unajua mwanadamu ni akili timamu, anafanya kitu anachojua. Unapotaka kuoa mwanamke, umempenda na umepata zile taratibu, lazima kwanza ujue historia yake ikoje. Tumeambiwa mzuri zaidi ni mwenye dini katika vile vipengele vinne. Historia maana yake unatizama alivyozaliwa, alivyolelewa na ulipomkuta wewe yuko sehemu gani. Ndoa nyingi zinaingia katika migogoro kutokana na kukutana wewe na yule mwanamke barabarani, kavaa vizuri, umempenda, uhusiano wenu unaanzia pale, ghafla mmeoana pasipo kujua historia yake ya nyuma ikoje. Hili linasababisha sana matatizo mengi katika ndoa. Ndio maana ndoa nyingi sasa zinakuwa zinavunjika. Kwanza, mwanaume hana uwezo wa kiakili wa kumuongoza mwanamke, hili la kwanza. Lakini la pili, kabla hajaenda kumuongoza, historia ya yule mwanamke ikoje, ameipata kwa kiwango gani? Lakini sasa hivi tuna vipimo. Je, umempima yule mwanamke? Je, na wewe umepimwa? Kama mmepimwa, mmekuwa salama, mmefunga ndoa. Sasa salama ile ni iko namna gani? Salama ile ni ya kiroho au salama ile ni ya kimwili? Salama ikiwa ni ya kiroho, kila mmoja ataheshimu makubaliano yale, yani mkataba ule au ndoa ile, hata kwenda nje ya utaratibu. Lakini sijabobea sana kwenye kitabu changu zaidi. Mwanamke ni vazi ya mwanaume, mwanaume ni vazi kwa mwanamke. Maana yake nini? Maana yake mwanamke anatakiwa ajue anachokifanya, ajue mipaka yake, ajue wajibu wake, ajijue yeye ni nani. Na huwezi kuyajua haya kama wewe hujasoma dini yako. Ukijua wewe ni nani, ukijua unafanya nini, ukijua mipaka yako, lazima utakuwa makini katika safari yako ya ndoa. Mwanaume akijua mipaka yake, akijua wajibu wake, akijua anachofanya, athari ndani haitopatikana. Kutakuwa kuna muda wa kuzungumzia maisha yao, kutakuwa kuna muda wa kupanga safari yao ya maisha. Sasa kampenda mwanamke mwingine, anakwenda kumuoa, anakuwa na wake wawili sasa. Na wanasayansi wanasema au watafiti wenzetu wanasema kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja ni tatizo, kwa sababu huyo anaweza akawa si mwadilifu. Uadilifu unajengwa na imani ya kiroho. Ndio maana tunasema viongozi wa dini lazima wahakikishe waumini wao wanajua dini yao. Mtu akiijua dini sasa, iwe kuna kila sababu ya kumfanya aifate ile dini ambayo anaijua, kuheshimu mamlaka yale. Lakini mtu anaweza kawa ni Muislamu lakini dini yake hajui. Kwa hiyo kuheshimu mipaka ya dini yake ni ngumu, kwa sababu hajui anachoweza kukifanya. Kwa hiyo mke wa pili atakuwa sasa ni mtu naye tena hakuwa na maambukizi. Kwa hiyo utakuwa na wake wawili hauna maambukizi, hawana maambukizi. Wanawake hawa wakijua wajibu wao na wakajiheshimu na wakajijua kama wao ni vazi, mwanaume huyu ukimwi anaupata wapi? Hukutosheka kwa mmoja, Mungu kakupa nafasi ya kuongeza mke wa pili. Na kila baada ya muda tatizo linakuja sehemu moja tu. Wewe unaweza ukawa shehe, lakini mke wako asiwe shehe. Maana yake wewe unaheshimu na unajua wajibu wako, lakini ukawa huna muda wa kumuongoza mtu ambaye mko naye, yeye akatereza kwa sababu ya ujinga tu. Ndio maana unatakiwa kila baada ya muda, kama una mke, lazima unajaribu kukaa na kuzungumzia safari ya maisha. Kwa hiyo na ina imani kwa dhati kabisa, Na njia ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ndio njia pekee ya kupunguza maambukizi ya VVU.
Lakini
Lakini kabla sijakuruhusu uendelee, mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye kujitambua, mwanamke mwenye kuheshimu nafasi yake.
naam,
Kama mwanamke anakuwa hivi na mwanaume anakuwa anajijua yeye ni nani, wajibu wake ni upi. Tatizo ni moja tu. Juzi nilikuwa napata kesi pale, mwanaume kamwacha mkewe, kisa mwanamume akununuliwa suruali, kaona jinsi, yeye hana hela, kamwambia mke wake anafanya kazi, yeye hana kazi. Kwa hiyo mwanaume kushindwa kupewa hela ya jinsi, kaamaki, kampiga mkewe, kampa talaka. Sasa yale majukumu ya mwanaume kwa mwanamke sasa hivi yamegeuka, yamekuwa wanawake wanabeba majukumu mengine kwa wanaume. Sasa unachozungumzia mimi ni ule mwanaume anayejua wajibu wake, kwa maana anajua yeye ni kiongozi na anajua miko ya uongozi ni ipi. Hawa hawawezi kupata VVU kwa njia ya kuambukizana wao kwa wao. Maana njia ya kupata VVU sio seksi tu. Kuna njia nyingi ambazo zinaweza kupelekea upate VVU: ajali, kumetumia kitu ambacho kina ncha kali ambacho kina kutu, mtu mwingine alikitumia, sindano ambazo mtu mwingine alitumia, hajatumia. Kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea, lakini katika research yangu mimi nimeeleza tabaka tatu ambazo ni vyanzo vinapelekea mtu kupata VVU kuliko kutumia ncha kali, kuliko sindano, kuliko kitu chochote. VVU ni nini? Kwenye darasa letu au kwenye kipindi chetu cha Jitambue tutajaribu kuweza kueleza namna gani mtu anaathirika mpaka anafikia kuitwa sasa ana ukimwi. Maana ukimwi na VVU ni baina ya mbingu na ardhi, ni vitu viko mbalimbali sana. Ukimwi ni utapiamlo, ukimwi ni ukosefu wa lishe bora, ukimwi unaweza kuwa na sukari tukakuta una ukimwi, kwa sababu nilikutana na mtu mmoja Chita wakati nakagua mkoa wa Morogoro. Yule mtu alikuwa na kilo 90 na kitu au 84 hivi kama sikusahau, akashuka mpaka 44. Alikuwa hawezi kuendesha baiskeli, alikuwa hawezi kutembea, ni mtu yuko tabani. Kijiji kizima ikawa kinafahamu mtu yule hali yake ilivyo. Ule sasa ni ukimwi, maana yake ni ukosefu wa kinga. Sasa ule kinga zimepoteza mwelekeo, mwili umekuwa hauna nguvu. Unapozungumza ukimwi unajua unazungumzia hilo. Sasa linaletwa na vitu vingi tu, ukimwi unaletwa na sababu nyingi. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo, lakini naamini kama mwanadamu anajua dini yake na anaheshimu, njia pekee ya kupunguza VVU ni watu kufuata njia ya Uislamu, na halina shaka hilo kitaalamu.
hilo ni kweli, lakini kipindi cha nyuma tumeshuhudia watu wakioana bila kupima afya zao, hasa VVU, kwa sababu kipindi cha nyuma ugonjwa huu pengine ulikuwa haupo, lakini sasa hivi ukimwi ama VVU ni dhahiri kabisa kwamba upo. Kwa nini hatuna desturi hii ya kupima vijana wetu kabla ya kuingia kwenye ndoa? Japo viongozi wa dini na watafiti nyie mnatuambia watu wapime kabla ya ndoa, lakini hili halifanyiki kwa tafiti ambazo zipo kwamba ni wachache sana ambao watapima, lakini wengi hawapimi. Wewe nadhani tatizo ni nini?
Nchi yetu nchi zingi za Afrika zina matatizo mengi sana, lakini historia ya nchi ambayo mimi nipo Tanzania, Watanzania hatuna desturi ya kujiuliza au ya kujikagua. Wazee wa zamani walikuwa wanaishi ambao hakuna hospitali, hakuna nini, wanarudi kwenye asili zao. Sio kama walikuwa waumwi, sio kama kifua kikuu kilikuwa hakipo, sio kama madonda ya tumbo walikuwa hayapo, sio kama pumu ilikuwa haipo. Make ukimwi ni lugha imekuja juzi juzi, ambayo takriban mpaka sasa ni miaka 30. Huko nyuma wazee wetu walikuwa wanaugua TB, walikuwa wanatibiwa na nini? Kuna watu wengine hospitali hawajawahi kwenda. Wakati niko Kahama pale Ushirombo, kuna mtu mmoja ana miaka 80 anakuambia hajawahi kula kidonge cha hospitali. Ina maana huyu miaka yote 80 alikuwa ugui? Alikuwa anaugua, lakini kuna njia alikuwa anazitumia. Ndio hapo tunasema wenzetu wa kimagharibi wameiona hiyo nafasi na wameitumia vyema. Wametumia vyema kuhakikisha kujengesha imani, kudharau ile asili yako na kuthamini asili yao, hasa katika bara hizi la Afrika. Baada ya Wachina kuleta dawa zao za asili katika mfumo mzuri, ndio Watanzania wameanza kuamka, kumbe hizi dawa zetu ni bora kuliko hizi ambazo zimetengenezwa katika mfumo wa kimagharibi. Dawa inatokana na miti, dawa inatokana na maua, dawa inatokana na wanyama, dawa inatokana na chemical. Sasa dawa zinazotokana na miti, utaratibu ule wa wazee wetu wa kutengeneza ile dawa, na kutokana labda na elimu au kutokana na utaratibu wao, mimi sifikiri ni elimu, ni utaratibu waliokuwa wanautumia wao, si utaratibu wa dunia ya sasa. Zamani ukienda nyumbani kule kijijini ukiugua, mtu anachukua majani anayakamua, anakupa unakunywa, malaria imekwisha. Lakini yeye hajui wewe una malaria ya kiwango gani, hajui ile dawa anayokupa itamaliza malaria au vipi. Lakini kutokana yeye aliwahi kuugua na akanywa kiasi kile, akikupa na wewe kiasi kile unapona, ana imani hiyo. Kwa sisi sasa tumekuja kuiboresha ile asili yetu, tumeiweka katika kiwango cha dunia ya sasa, ndio maana tunafanikiwa. Lakini sio kama ni vitu ambavyo vilikuwa havipo, isipokuwa utaratibu ule ulikuwa si utaratibu mzuri. Lakini mimi nafikiri kitu cha msingi sana, tumepiga hatua. Tunapiga hatua na tunaendelea kupiga hatua. Na nishukuru tena kwa mara nyingine kwa sisi waumini wa imani yangu. Vyombo kama hivi ni vyombo vya kuvilinda sana, kwa sababu ni vyombo vinawapa fursa watu waweze kuelimisha na watu waweze kupokea taaluma ile ambayo huenda kuipata shule kutokana na uwezo wa taaluma wa elimu au wa kipesa, na anaweza akaipata sasa kupitia chombo cha namna hii ambacho kinafikisha taaluma ile mbalimbali. Ukitizama katika TV hii ya TV Africa, viongozi wengi wa kiimani wa nini sasa mtazamaji lazima afaidike, kwa sababu leo anaweza akamsikia dokta huyu, kesho akamsikia dokta huyu, kesho akamsikia shehe huyu, kesho akamsikia, akili yake inazidi kupanuka na anazidi kufahamu mambo ambayo yeye alikuwa hayajui. Lakini katika kitabu ambacho mimi nakiamini, Mungu amesema waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Historia ya mtu asiyojikagua hatima yake huwa ngumu. Lakini mtu mwenye kujikagua ni yule mtu ambaye anaweza akaona jambo hili hana ufumbuzi nalo, akamtafuta mwenye taaluma wa jambo lile, akampa ufumbuzi na akaweza kupiga hatua kutoka katika dhiki au shida, katika njia yote tu ile, katika njia ya maradhi, katika njia ya uchumi, katika njia ya kuweza kumiliki kitu ambacho hana uwezo wa kumiliki. Akimtafuta mtu akimuuliza, anaweza akafahamu na akaweza kukiongoza na kikaongozeka vizuri na tukafika safari tunatarajia kwenda.
Kama lilivyo jina la kipindi chetu cha Jitambue, Waafrika kujitambua imekuwa ni mushkel. Athari ipi ambayo ama zipi athari za kutojitambua?
Ni nyingi sana. Athari ya kutokujitambua ni nyingi mno, kwa sababu kwanza tunapata pesa tulizokuwa nazo zinapotea. Kama hujitambui unaweza ukafanya vitu vikakuingiza katika sehemu ya hatari. Hiyo ni athari ya kwanza. Lakini athari ya pili, unaweza ukawaacha ndugu zako ambao walikuwa wanakutegemea wakakosa mtu wa kumtegemea, kwa maana ungekuwepo labda kuna jambo ungelifanya kutokana na uwezo wako, sasa haupo, na yote kwa sababu ya kutojitambua. Hilo ni moja. Lakini kama taifa linazidi kuwa na mzigo mkubwa kwa sababu ya watu wake hawajitambui, hii ni athari zaidi. Lakini sio hivyo tu, lazima taifa linunue dawa. Hii ndio zile kodi zetu zote zile, badala ya kwenda kwenye sekta zingine zinakwenda kwenye madawa. Kwa hiyo hii ni athari ya kutokujitambua. Kwa hiyo kujitambua kunaathiri nguvu za familia, kwa maana familia yenyewe inapoteza mwelekeo, lakini vile vile taifa nalo linapoteza mwelekeo kutokana na kutojitambua, kutofanya tathmini. Lazima mwanadamu na akili timamu au kiongozi anaongoza, lazima awe na muda wa kufanya tathmini alipotoka na alipo, ili aweze kuwa anajua wapi anapokwenda. Akifanya hivi anaweza akafanikiwa zaidi.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi hiki cha Jitambue, ambapo leo hii tumezungumza masala mbalimbali yahusuyo afya. Leo hii nilikuwa na mtafiti wa VVU hapa nchini Tanzania, Rashidi Msigwa. Ni yangu matumaini kabisa kwamba ameweza kufaidika na yale yote ambayo ameweza kuyazungumza. Jina langu mimi ni Juma Kinanguka, nikutakie kila la heri, niseme tu assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم تقدم.